Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mtandaoni. E bwana, tupo na Juma Lokole. Juma Lokole bana ameweza kuandika ujumbe hapa baada ya mme wake na Shilole ambaye ni Romy 3D kuwachamba na kusema kwamba jamani, mnaotaka mke wangu apungue, nahisi kabisa mnaitakia mabaya familia yangu, mnaitakia familia yangu mabaya, mnaombea mwanamke wangu apungue ili iweje? Na hii yote hii ilitokea siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya wananchi au siku ya Mwananchi Day. Watu wa Yanga, sorry, watu wa Yanga jana walikuwa na siku yao special. Walikuwa wanatambulisha jezi zao, walikuwa wanatambulisha wachezaji, wakacheza game pale, vitu kama vile. Kwa hiyo Shilole pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kualikwa na aliweza kuperform pale, tuliweza kumuona Nandy aliperform, Koffi aliperform, tukamwona pia Shilole na Baba Levo na watu tofauti tofauti waweza kuperform siku ya jana ambayo ni siku ya Mwananchi au siku ya Yanga Day. Sasa Shilole alionekana, watu waliweza kushtua watu wengi sana mle kwenye uwanja na kuonekana unene umeongezeka sana. Wakasema kwamba huyu mwanamke mbona akajiachia hivi? Huyu mwanamke mbona kanenepa hivi? Unajua zile, kwa nini asifanye hata mazoezi akapungua? Mbona anajiachaniza wakati anaweza kufanya hata mazoezi akapungua kama kina Kajala anafanya mazoezi, unakuwa unatenga muda wako unafanya mazoezi kwa nusu saa, baadaye unaenda kazini, vitu kama vile, ili uweze kuweka mwili wako sawa. Lakini Romy yeye baada ya kuona watu wengi wanamwattack mke wake kwamba kanenepa, akaja kuandika ujumbe kusema kwamba wote wanaotaka mke wangu apungue hawaitakii mema ndoa yetu, ni wachawi, kwa sababu kwenye historia yangu sijawahi kupenda dem kimbaumbau, napenda mabonge haswa, wanaonijua wanajua. Sasa kwamba mke wangu Official Shilole wasikudanganye, endelea kunenepa mama, nakupenda sana. Na Juma Lokole akaja kusema kwamba huyu mwanaume leo ameamua kutuchamba jamani, kweli leo unatuchamba kabisa Romy, kumshauri mke wako apungue, unaamua kutuchamba. Wakati kuna watu wanasema kwamba kipindi kile we upo na Shilole miaka ile kabla hajawa star, Shilole alikuwa ni mwembamba. Kwa hiyo leo hii unatudanganya kwamba unapenda wanawake ambao ni wanene. Sema tu ni kwamba hauna pesa ya kuweza kuchukua, yani manake anatamani amwambie Shilole pungua, lakini sasa Shilole kama mwenyewe hajataka kupungua, alafu kumwambia vile manake anaweza kukupiga chini. Kwa hiyo ndo anachokiogopa. Hayo sio maneno yangu jamani, maneno ya watu. Unasema kwamba huyo anatetea tumbo lake, kwa hiyo lazima asione kasoro yoyote, anajifanya anajua kasoro akose ugari. Sasa mwanamke gani tumbo kubwa kama Peter Msechu? Haya bana, Peter Msechu ndio kwa mtu wa mfano sana kutolewa kwa kila mtu ambaye ni mnene. Peter Msechu ndo waga anatolewa kama vile mfano. Huyu anasema kwamba ngoja siku wakukalie vibaya, ukishindwa kupumua na utajua umuhimu wa mwanamke mwembamba. Mpuzi wewe, endelea kushadadia. Hizi ni comments za watu kwenye page ya Juma Lokole. Wanasema kwamba muuaji huyo ngoja mfie na makisukari, mapresha ambayo yalikuwa yanaepukika. Mwambie afanye mazoezi, acha kumdanganya kwamba unapenda mwanamke kibonge, hapo atakuja ajisababishe shinikizo la damu. Kwa hiyo Romy, mpende mke wako kumshauri vitu ambavyo ni positive. Unasema kwamba anampa moyo, ila Romy anatamani sana Shishi apungue, ila sema tu pesa hana. Kwamba Romy yeye hapo anaongea tu kwa sababu anaogopa, anaanzaje kumwambia Shilole apungue wakati Shilole ndo anahudumia kila kitu. Romy hata ndoa, pete ya ndoa inasemekana kwamba alinunua Shilole mwenyewe. Mpaka sasa hivi akashapewa gari. Kwa hiyo unaona kila kitu anahudumiwa mwanaume, kazi yake ni kula na kufanya vitu vingine, lakini masuala ya kumpangia Shilole pungua mpaka Shilole mwenyewe atakapoamua. Lakini hata mimi pia nasema kwamba Shilole pungua, kwa sababu huo unene sometimes unasababisha maradhi. Maradhi, mtu ambaye ni mtu ambaye ana mwili wa kawaida na mtu ambaye ni mnene kupitiliza, maradhi yanakuwa yule mnene anakuwa na maradhi sana, mara ya moyo, mara kisukari, mara pressure, vitu vinakuwa ni vingi sana kiukweli. Kwa hiyo Shilole pungua. Wanasema kwamba yani sasa huyu akavuta stage ya kibanda cha M-Pesa, nao yupo kama kibanda cha kibanda umiza tofauti. Anasema kwamba asivi eti Shilole umbo lake limetoka kwenye kibanda cha M-Pesa kimeenda kwenye kibanda umiza, manake amekuwa na mwili mkubwa sana. Huyu anasema kwamba nina kilo 70 lakini najichukia baraa. Sembuse huyu mwanamke mwenye kilo 550 jamani, kweli wewe ni binadamu utakuwa na kilo 500 kweli? Utakuwa bado unaendelea kuitwa binadamu au ni nyumba sasa? Huyu anasema kwamba Mkome kabisa. Unasema kwamba mnashadadia maisha ya wenzenu wakati hakuna anawashinda. Unasema kwamba mwanaume mwenyewe akili timamu anakula nyama sio mifupa. Unasema kwamba sio unene huo jamani, huo ni ugonjwa. Emu acheni hizo. Unasema kwamba mwanaume mwenye akili timamu anakula nyama yenye anakula nyama iliyojaa na sio mifupa, kwamba anakula nyama kweli sio mifupa. Mwanaume mwenye akili timamu anakula nyama sio mifupa. Kwa hiyo anamsapoti Romy kwamba aendelee kubaki na Shilole ambaye ni mnene, na sio kumwambia apungue abaki na mwili mdogo. Unasema kwamba acha kumdanganya mke wake atafute hela ya kukata utumbo. Unasema kwamba kwani anaimbaga nyimbo zipi huyu Shilole? Mbona ndo nimemwona mara ya kwanza ana perform, kumbe na yeye ni msanii. Jamani, Shilole mbona msanii mkubwa sana tena sana tena wa kitambo sana. Shilole ni mwigizaji, Shilole pia ni msanii, Shilole ni mfanyabiashara, mjasiriamali. Kwa hiyo Shilole yupo kwenye vitengo tofauti tofauti. Ni mdada ambaye ni mpambanaji, kila sehemu anajaribu nione kama atatoka. Mimi Shilole naweza kumfahamu kitambo sana kwenye uigizaji, kitambo sana. Kwa hiyo Shilole ametoka kwenye uigizaji, ameingia kwenye mambo ya mziki, kwenye mziki vitu kama vile, mpaka sasa hivi ni mjasiriamali au mamalishe. Unasema kwamba hana lolote, muongo, hawezi sema ukweli, aseme ukweli afukuzwe. Kwani shishi usikute anakutana naye huku kwa bed ni ngumu kumeza. Anasema kwamba anakata mbuga kabisa kibonge aisee, hapana. Wanasema kwamba asante Mungu, mume wangu amepata mtu wa kumuunga mkono, hatimaye wameshaongeza, wamekuwa wawili. Haya wanaume wapenda vibonge mjini mjitokeze, sisi wanawake vibonge tupo wengi sana. Unasema kwamba tumechambwa na 1-2 Romy FC 1 na Uchebe 2 FC. Unasema kwamba we Juma, unajifanya hujaona kile hapana. Unasema kwamba yes Romy, wachambe wachambe baba, mdomo ni wako, wasikupangie maisha. Wewe umempenda Shilole, kwa hiyo haina haja ya kubadilisha. Unasema kwamba nataka tu mwenzake aendelee kuharibu shape, sio bure bwana huyo. Unasema kwamba limeshtuka jamani, sema ngoja siku moja aje amlalie ambane pua ndo atajua hajui. Unasema kwamba kwa hiyo ndio maana mwanzo alimwacha kwa kuwa alikuwa mwembamba, ameamua kumrudia kwa sababu sasa hivi kashanenepa. Haya ndo nimejua leo. Wanasema kwamba Romy ni mimi kabisa, mimi napenda wanawake wanene, kwa hiyo siwezi nikasikiliza mtu kwenye mwanamke mnene. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole kuposti ule ujumbe wa Romy na kusema kwamba da, kwa hiyo huyu kaka ameamua kutuchamba kabisa, sio? Sijui una maoni gani? Weka comment yako, sisi tutapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GEZA, basi fanya kusubscribe kuja unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila siku.